Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana na Zuchu amejitahidi kumjibu kila mmoja ambaye alikuwa anakuja na komenti yake. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameweza kuandika hapa barua, anaita barua ya wazi kwenda kwa BASATA pamoja na TCRA, ambapo bwana hiyo barua nimesha kusomea. So ameweza kutoa malalamiko yake kwamba bwana hiyo video imechukua takriban siku 4 wakidiskasi story ambavyo itakuwa, na anasema kwamba kabla ya kwenda kushuti alienda kuwaomba masista na masista wakaomba wasimuliwe story inavyokuwa, wakahadithiwa story yote itakavyokuwa, na wakaruhusu, wakatoa kibali cha wao kwenda kushuti kwenye lile kanisa. Kanisa anadai lipo Kisarawe, lakini vile vile anadai before ya video ya Mtasubiri kulikuwa na video nyingi pamoja na movie ambazo zilikuwa zinafanyikia makanisani. So Zuchu akawa anauliza vipi zenyewe hazina ukakasi? So ameweza kuandika vitu vingi kweli kweli, lakini mimi niko hapa kukusomea comments za watu wanasema nini sasa baada ya Zuchu kuwa ameandika hivyo, kwa sababu Zuchu bwana amejaribu pia kuwajibu wale wote ambao wanaokuja na comment negative, wanaokuja na comment positive. Zuchu alikuwa anajibu wote. Huyu hapa anajiita Norbert Alipipi akaja akasema kwamba inaleta maswali mengi sana kuhusu sifa ya wasimamizi wa sanaa, wanajua maana ya sanaa kweli? Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia by the way, Zuchu hajamjibu Norbert, naona amemjibu humu, kuna shabiki mwingine ambaye aliweza kureply, Zuchu akawa ameguswa na reply yake. Zuchu akaja akasema, yani kiukweli hata mimi nawaza sana, nawaza sana, nawaza mno kwamba hawa wasimamizi wa sanaa wanajua maana ya sanaa vizuri. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ukitafakari kwa kina utagundua tatizo Diamond pamoja na Zuchu wote sio Wakristo, ni Waislamu. Hizo video pamoja na movie alizolinganisha ni walioigiza ni Wakristo, hakuna Muislamu hapo kwenye dini yao. Sasa kwa nini wao wasingeigizia msikitini? Je, angekuwa Mkristo amefanya walichokifanya Zuchu pamoja na Diamond, si angekuwa maandamano huko mtaani? Msilete vitu ambavyo havifai. So Zuchu amekuja kumjibu huyu kwa kumwambia kwamba huyu aliyesema hivyo, Zuchu amekuja na kumwambia kwamba mzee Chilo ni Muislamu safi sana ambaye ameshiri ibada ya haji, yupo kwenye movie ya Kanumba kama pasta mkuu, mbona haikufungiwa hii movie? Unaona bwana. So Zuchu ameweza pia kujibu hilo kwamba kwenye Cross My Sin mzee Chilo ndo yuko kama pasta kwenye movie. Anasema mbona haikufungiwaga hiyo movie? Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba Waislamu hawaruhusiwi kuingia kanisani. Msanii amewekewa kwamba msanii anawekewa mipaka ya dini ya kidini. Wakristo hamtazami kazi za sanaa za Waislamu. Wanamuziki wa Kiislamu wanaimbia Waislamu tu. Zuchu na Diamond hawana dini. Wenye dini ni Zuhura pamoja na Nasibu. Okay. So huyu hapa anasema kwamba wasanii hawanaga dini. Wasanii hawanaga dini. Kwa Zuchu na Diamond hawana dini, lakini Nasibu na Zuhura wao ndo Waislamu. Huyu mwingine anasema kwamba mnaonaje na huu upuuzi? Okay, sio upuuzi. Anasema kwamba mnaonaje na huu ubunifu? Mupeleke na upande wa pili kwenye ibada. Anasema kwamba maana kama huku imekuwa shida, basi ongezeni ubunifu mkarekodi video msikitini ili tuone sisi mashabiki wenu na BASATA watalipokeaje hili swala pamoja na viongozi wa hiyo dini. Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ungewashauri na kina Kanumba na wa Nigeria wa Marekani wote kama ni hivyo. Anasema zipo movie ngapi zikionyesha misikiti na zipo nyimbo ngapi zikionyesha tamaduni za dini ya Kiislamu mpaka maneno ya kimungu ndani ya mashairi. Unaona bwana. So Zuchu amekuja kumjibu huyo kwa kumwambia hivyo. So Zuchu kiukweli amejaribu kuwajibu sana hapa watu. Amejaribu kuwajibu hapa watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanakuja na komenti zao.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba art has left the music. Au Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba indeed. Kwa sababu kwamba wewe na Diamond ni Waislamu, mbona hakuchagua taswira ya kutoka msikitini? Anasema simu iliye ukisujudu katika swala. Anasema kwamba unakosea wenzio walio na imani ya Kikristo. Zuchu akaja akamwambia kwamba hajakosewa mtu, hiyo haikuwa misa, ni mazoezi ya kwaya, na hiyo skripti ilikaguliwa na masista wa hilo kanisa la Kikatoliki. Wewe na wao wapi wenye weledi wa kidini? Tuambie kisha urudi na pointi yako. Zuchu anajibu kweli kweli. Inavyoonekana bwana Zuchu kamaindi kweli kweli. Kwa sababu kwamba sanaa ni ubunifu kwamba sanaa ni ubunifu usiokuwa na bias na iwe feasible. This means consent baina ya pande zote mbili. Ilikuwepo na wahusika ndio waliofita content. Anasema kwamba wakaona sawa. Sasa BASATA wawe na ufuatiliaji wa maudhui video kwa ujumla, sio kuangalia nani kalalamika. Tunaua sana tasnia. Video ya Tiger milioni video ya Tiger 40 miles. Anasema kwamba inaonyesha yupo kanisani na anafatwa na shetani, lakini ni accepted kwa sababu ya kile anachokielezea. Hebu tubadilike kama taifa na wasimamizi wawe watu wahusika na tasnia, kwamba na wasimamizi wawe watu wahusika na tasnia. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo la WCB, nyimbo zenu sana zimejaa matusi, kwa sababu kwamba wengi tumeumizwa sana na kitendo hiki na hawajatenda haki kabisa. Mbona toka mwanzo wamefanya hizi idea kina Banana Zorro, wimbo wa Zoba, mbona imefanywa kanisani? Hapa kuna kitu si bure. Huyo ni shabiki wa Mkojani. Mwingine kwamba mimi ni Mkristo tena nimebatizwa kabisa na nimelelewa katika misingi ya dini. Hii nyimbo wala haina shida, sijui labda BASATA wameona nini kingine, ila kwa hii video sioni shida. Tena baba yangu ni mchungaji kabisa, so kwa hili BASATA ndio kuna kitu kingine tofauti na kosa. But usijali, anasema kila kitu, kila mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Anasema naamini kwenye kipaji chako, naamini kwenye kipaji chako wewe na wengine wote. Keep on praying, don't look down. But endelea mbele huku ukimwomba Mwenyezi Mungu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.